Yanga hawachekeshi, Yanga hawachekeshi. Nikisema Yanga hawachekeshi, e bwana, Yanga wako bora sana. Na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni pale ambapo nimemwona kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Steven Barker naye akiwepo uwanjani akishuhudia mchezo wa dabi ya Dar es Salaam. Najua alikuwa anaenda kuangalia wale ambao unaenda kukutana nao pengine fainali, tenda kutumia mbinu gani, wachezaji gani ambao ni hatari na vitu kama hivyo. Najua amewafuatilia kwenye mashindano ya Muungano. Ninaamini kabisa fainali wanaenda kucheza Yanga na Simba. Sasa hapo tunaenda kuona kitu kingine kipya. Yaani mchezaji ambaye mi kwangu nilimwona alipambana sana ni upande wa Damaro. Kumbuka goli la kwanza ilikuwa jitihada za Damaro kwanza. Kumbuka Azam ndio ambayo ilikuwa anajenga mashambulizi kuelekea mbele. Damaro akauzuia ule mpira, akatoa pasi ambayo ikakutana na Okelo, Okelo akampa Dube, Dube akamaliza kuwa goli. Lakini tumeona ya Muungano ambapo Young Africans walikuwa nakipiga na Azam FC. Hii inaita dabi ya Dar es Salaam ikipigwa pale Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano, na tumeshuhudia mchezo mzuri sana ukipigwa pale, lakini tumeshuhudia vita vya uwanjani. Nimeshuhudia katika maeneo mengi sana. Cha kwanza ni ushindi wa Yanga wa magoli 2-1 dhidi ya Azam, timu ambayo ni title contender, timu ambayo ina wachezaji quality kabisa, na Yanga wakaona tusichekeshe, wakaingiza mkoko mzima, full mkoko kwenye dimba hilo. Na kikubwa ambacho nimefurahishwa ni kwamba kwa upande wa Yanga hawakuwa na hofu kabisa ya kucheza dabi ya Kariakoo. Hawakuwa na hofu kwamba pengine wachezaji tuwaache nje baadhi kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya mchezo wa dabi, sije tukatengeneza majeruhi na vitu vingine kama hivyo. Yanga wakaachia wachezaji wote full mkoko uingie uwanjani na vitu kama hivyo, na tumeona jinsi ambavyo mchezo umechezwa. Lakini pia Azam nao walipeleka full mkoko ambao kocha Ibenge aliamini kabisa kwamba ni kikosi ambacho kinaenda kulipa matokeo. Ulikuwa ni mchezo mzuri wa kiwanaume, na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni pale ambapo nimemwona kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Steven Barker naye akiwepo uwanjani akishuhudia mchezo wa dabi ya Dar es Salaam. Najua alikuwa anaenda kuangalia wale ambao unaenda kukutana nao pengine fainali, tenda kutumia mbinu gani, wachezaji gani ambao ni hatari na vitu kama hivyo. Najua amewafuatilia, lakini huo mchezo ulikuwa ni lazima ufuatilie, ajue napoenda kuanzisha kikosi changu kwenye dabi ya Kariakoo nitafanyeje na watu. Kikubwa naamini alikuwa anaangalia sana Yanga, alafu alikuwa anaangalia faida ya nini ambacho nikitumie ili kuweza kufanya vizuri kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini zaidi ya yote nataka kuzungumzia mchezo jinsi ambavyo ulikuwa. Kumbuka ni nusu fainali kuelekea kwenye fainali sasa, ambapo Yanga tayari wameshaingia fainali. Nani ambaye ataenda fainali? Tunafahamu kwamba Mlandege wanaenda kucheza na Simba. Nafasi kubwa ni ya Simba kwenda kuingia hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia dabi ya Muungano ikichezwa pale Zanzibar, na baadaye tunaenda kushuhudia dabi ambayo itaenda kuchezwa katika viunga vya Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Hii bila shaka ninaona kabisa Simba wanaenda kuweka mfulu mkoko, tofauti na mchezo uliopita ambapo walichezesha vikosi cha wachezaji ambao wapate nafasi kwenye mechi nyingi. Sasa mchezo dhidi ya Mlandege, Simba wanaenda kupeleka fulu mkoko. Lakini pia ikiwa ni maandalizi ya kwenda fainali dhidi ya Yanga ambao wataenda kukutana kwenye fainali. Nini ambacho kinaonekana ni fainali ambayo tunategemea fainali mbili kuchezwa kwenye unachotegemea ni dabi tatu kuchezwa ndani ya msimu mmoja, na inawezekana zikawa nne. Tunaenda kukutana na FA pia ambayo inaweza kachezwa pia kwa maana ya endapo Simba Yanga wakafika stage fulani za juu kabisa huko, inawezekana wakaenda sasa kukutana, inawezekana fainali au wakakutana kwenye hatua za nyingine, kama sio fainali basi ni nusu, ambapo wanaenda akakutana kwenye hatua hizo. Msimu huu inawezekana tukashuhudia dabi nne, lakini mpaka sasa nina uhakika wa dabi tatu.
Kwa sababu Simba anaenda kucheza na Mlandege, naamini Simba wanaweza kumpasua Mlandege wakaenda kukutana na Yanga kwenye dabi ya Muungano ambayo itafanyika pale Zanzibar. So far mchezo mimi nimeuona, na pekee kitu ambacho nataka kizungumzia ni mchezo wa mchezaji yoyote kafanya mambo makubwa. Kikubwa kwa mchezaji ambaye mimi kwangu nilimwona alipambana sana ni upande wa Damaro. Kumbuka goli la kwanza ilikuwa jitihada za Damaro kwanza, mpaka Dube anafunga goli, Damaro ndiye ambaye alifanya recover ya ule mpira ambao ulikuwa umepotea, akaurudisha kwenye himaya ya Yanga na mwisho siku akampasia Dube. Kumbuka Azam ndio ambaye alikuwa anajenga mashambulizi kuelekea mbele. Damaro akauzuia ule mpira, akatoa pasi ambayo ikakutana na Okello, Okello akampa Dube, Dube akamaliza kuwa goli. Lakini tumeona interception nyingi sana za Damaro ambazo amezifanya. Mimi kwangu Damaro alikuwa ndiye ambaye alisambaratisha nafasi kubwa sana ya upande wa Azam kwenye eneo la katikati. Lakini pia kwa upande wa Yanga kuna mtu ambaye pia achekeshi hapa, namzungumzia Israel Patrick Mwenda. Inawezekana tumzungumzi ni kwa sababu ni mchezaji wa Kitanzania. Inawezekana hatumzungumzi kwa sababu tunabeba kumbukumbu ya picha kubwa ya Kouassi Attohoula, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa. Lakini kwa sasa hivi mimi namzungumzia Israel Patrick Mwenda, amekuwa ni mchezaji bora sana katika timu ya Yanga. Tumeona mashambulizi jinsi ambavyo anafanya hizo cut pass. Yaani ni mtu ambaye anajua nini cha kufanya anavyokuwa na overlap, lakini kurudi kwenye eneo lake. Nimeona Boka pia alikuwa katika kiwango bora kabisa. Nimemwona Baka pia akiwa katika kiwango bora sana katika eneo la ulinzi. Bila kusahau pia Sinki naye alikuwa bora sana. Ukienda pia katika eneo la juu, Maxi pia Nzengeli kuna wakati alifanya makosa machache, lakini bado akaenda kusawazisha kwa kufunga goli. Lakini Dube ni yule ambaye anakaa kwenye maeneo. Inawezekana Dube angekuwa amefunga magoli mawili kwenye nafasi ambazo alizipata, lakini alitumia goli nafasi moja ambayo akafunga. Lakini Pacome bado atakuwa ni mchezaji bora kwenye ligi hata katika mashindano mengine the way anavyocheza, lakini ni kama watu washaanza kumjulia Pacome kwenye madhara yake. Yani tumfanye nini Pacome? Watu wameshaanza kufanya kwa maana ya homework kwa ajili ya Pacome na ameshagundua nini cha kufanya Pacome asete madhara makubwa. Kwa dawa ya Pacome ni kama watu wameivisha hivi, imekomaa komaa. Bwana, usije ukasahau kama ni mwananchi kumzungumzia mtu anaitwa Duke Abuya kutoka pale Kenya. E bwana, huyu jamaa naye achekeshi. Huyu jamaa ni moja kati ya engine au unaweza ukasema, yeah, of course ukisema engine unakuwa hujakosea kwa upande wa Yanga, hasa kwenye eneo la kiungo. Atakusaidia kukaba, atakusaidia kutengeneza mashambulizi, atakwenda kusaidia kushambulia. Moja kati ya wachezaji ambao wamekamilika, yani kama kiungo kabisa, box to box midfield ni Duke Abuya. Mabadiliko mengine ambayo yalifanyika ni pale ambapo alimuingiza Mudathir Yahya akaongeza uhai na mipira mingi ikawa inachezeka maeneo hayo na ubora ukawa mwingi, lakini pia Depu pia aliingia na kuongeza uthamani wake, akaingia pia kwa maana ya Shehan Hamis naye akaongeza ubora wake. Yani ukiangalia Yanga ina rotation ambayo inajitosheleza kabisa kuwa timu bora, kwa sababu mtu anayetoka nje, tumemwona pia Okello ambaye alitoa nafasi kabla hajatoa ajenda nje, na ubora wake katika dribbling zake na kukaa katika maeneo pia ameonekana kwenye ubora wake. Siwezi kuacha Azam kuwazungumzia kwenye ubora ambao wameuonyesha. Najua kwa upande wa Yanga nimemaliza kuzungumzia, ukiachana na kumzungumzia golikipa GDR ni moja kati ya muhimili mkubwa ndani ya Yanga, lakini ukirudi kwa upande wa Azam, kwanza Issa Fofana golikipa wa Azam naye ameonekana ukomavu. Kuna sehemu ambapo Depo alikuwa anaenda kufanya madhara makubwa sana, lakini Issa Fofana alikadiria mpira vizuri na kuna baadhi ya michomo ambayo kaisaidia sana Azam isiingie kwenye madhara. Lakini ukiangalia mabeki wawili, Yoro Diaby ni bonge la beki, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo anayafanya, lakini ambayo mara nyingi yanaweza kawa ni hatari kutokuwa na uhakika labda na pasi na kufika katika maeneo, lakini nimemwona mtu kama Freitas Mendoza pia ni mchezaji mzuri kwa Azam, no doubt, tumeshazungumzia mara nyingi sana, anajua kuwakumbusha wenzie majukumu yake na vitu kama hivyo. Lakini jamani, tukumbuke kuna mtu kwa upande wa Azam pale hachekeshi. Himid Mao Mkami ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamemwaga jasho sana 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 sana, yaani pengine Azam angepata madhara makubwa, lakini kafanya makubwa sana makubwa sana kiungo wa chini kafanya makubwa sana na ngawaje kuna pasi moja hivi aliitoa, tunaweza kusema ilikuwa pasi mkaa ambayo huenda ingeenda kudharisha madhara makubwa sana, lakini hayo ni makosa ya kimchezo. Kwa hiyo tukizungumzia katika eneo la ulinzi tunaweza kuzungumzia kama kwenye kiungo alifanya yote ambayo kaweza kuyafanya, lakini twende kwenye upande wa katikati kwenye eneo la ushambuliaji tunamzungumzia James Akaminko. Kuna wakati Akaminko alikuwa amepanic, ametoka kwenye mchezo kabisa, ni kama ametengeneza vita uwanjani, lakini kuna wakati pia alitengeneza timu balance nzuri, lakini makosa yalitokea kwenye kupaniki kwake. Pengine angetoka na kadi nyekundu, lakini mwalimu akasema hebu kaa pembeni waingie watu wengine. Kwa upande wa wachezaji kama Idi Nado, kuna wakati alikuwa kama anazidiwa nguvu kidogo pamoja na ubora wake, lakini pia kwa Abel Aba pia kuna kitu ameonyesha ubora, lakini kuna madhaifu ambayo alishindwa kuconvert kama mchezaji alipata nafasi kwenye box lakini akashindwa kufunga, akashindwa kuongeza ubora zaidi ili kuonyesha ufanisi, vyote hivi vikatokea. Lakini Feisal Sufi ndiye ambaye alisaidia Azam kupata goli la kufutia machozi. Pengine tungekuwa tunazungumza sasa hivi kwamba Yanga ameshinda goli 2-0, lakini Feisal Sufi kwa maana Faisal Salum akaenda kusawazisha, akaenda kufunga goli la kufutia machozi, kitu ambacho ilionekana alijituma sana na Mungu akamkumbuka akaenda kufunga. Chitambala ni moja kati ya wachezaji bora kabisa na ndiye kamuonyesha Baka kwamba yeye ni mchezaji bora hasa katika eneo la ulinzi. The way jinsi alivyokuwa anafika kwenye matukio yake, alivyoendekea ku outshine, lakini pia kumtuma Asinki ili aweze kuyafikia matukio ambayo pengine angeleta madhara pia yalikuwa namuonyesha kwamba Kitambala bora ni mchezaji mzuri na ambaye alikuwa anapambana kwa kiasi kikubwa kuonyesha uwezo wake na vitu kama hivyo. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri kwa maana makocha amepimana uwezo na bila shaka kwa sababu Yanga bado ana mchezo wa ligi na Azam, kuna kitu ambacho Ibenge kaondoka nacho ambacho huenda kwa upande wa ligi kuna kitu kitaenda kutokea. Kama sio Azam ku revenge, basi itakuwa ni Azam kujua Yanga wana ubora kiasi gani, watumie nafasi zao vipi ili waweze kupata matokeo. So far dabi ya Dar es Salaam dabi ilikuwa ni bora sana ambayo imechezeka pale Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano. Ninaamini kabisa fainali wanaenda kucheza Yanga na Simba. Sasa hapo tunaenda kuona kitu kingine kipya, yaani ndani ya muda mfupi ni historia inaenda kutengenezwa. Ndani ya muda mfupi dabi ya Kariakoo inaenda kuchezwa Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano, lakini muda huo huo baada ya siku chache inaenda kupigwa dabi ya Kariakoo kwenye viwanja vya Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. E bwana, ni utamu baada ya utamu. Lugano Israel ndio jina langu. E bwana, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na game Yanga ameshamaliza na Yanga hawachekeshi. Yanga hawachekeshi. Nikisema Yanga hawachekeshi, e bwana, Yanga wako bora sana. Yes, e bwana, wananchi hongereni sana kwa kile ambacho umekifanya na tumeshuhudia boli la maana kabisa. Yes, subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali. Lugano Israel ndio jina langu.